Tatu. Pendo amewawezesha kwa
Kama umeipenda hii kofia nipe 5,000 kwa
Fikiria.
Wewe hebu tulia basi. Naendaga na biashara kusema hata na kabisa.
Moja, mbili, tatu.
Hii kofia nzuri kusema hata na ile nikuuzia na
Moja.
Kwa kuwa leo ni siku yetu ya uchaguzi, watu tuchague kula kanyama, lakini hapo ni
Lakini huoni kama ni sehemu ya kuonyesha rushwa?
Hapana.
Kwa sababu sheria inaruhusu. Mheshimiwa diwani, twende kwenye ukweli. Wewe ni diwani, mimi ni mgombea ubunge. Sheria inaturuhusu kuwapikia watu chakula? Inaturuhusu diwani? Wewe, hiyo kura sitaki. Hiyo kura sitaki. Hii kura sitaki. Hii kura sitaki. Hii kura sitaki. Huwezi ukatiki kura ya mtu. Mwacha atiki mwenyewe. TAKUKURU nimewapigia, lakini hakuna kitu chochote walichoweza kuweza kufika katika eneo la tukio. Tumekaa pale, matukio ni mengi. Watu walikuwa wanagawa hela kwenye vyoo, watu nyuma ya nyumba wanapeana makofia. Yaani kuna mambo mengi ambayo yamefanyika katika jimbo la Chato ambayo hatujaridhishwa nayo, na hasa mimi Cosmas Ismail Makongo, na ndio maana tunasema hatujaridhishwa na uchaguzi katika jimbo la Chato Kaskazini.
Ni mtu tu, kwa sababu mtu ukipungukiwa kura unaweza ukawa na mambo mengi ya kutaka aidha kuchafua tu taswira ya uchaguzi, lakini uchaguzi umefanyika kwa haki, kwa uhuru kila mmoja alikuwa na wakala wake, japo wengine walisusa kuja kusaini matokeo, lakini unakuta mtu yule hata aliyekataa kati labda ya kura 5,000 na kitu zilizopigwa, unakuta mtu amepata kura 59 mfano, lakini mtu huyo anasema kwamba mimi siwezi kusaini. Sasa unaona tu kwamba kushindwa kupo kwenye, unapoingia kwenye ushindani lazima ukubali kwamba kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo mimi bwana nagusia kama mkurugenzi wa uchaguzi kwamba hiyo rushwa inayosema viashiria, labda athibitishe sasa kwamba fulani ndiye alifanya hivyo, lakini mimi najua hakuna chakula kilichotolewa eti kwa sababu.
Na walitenda haya baada ya kikao cha kuwanadi wagombea ubunge kukamilika. Niseme kwamba tuliwakamata, tuliwatambua kwanza, tukawakamata na tukawahoji. Lakini katika hatua nyingine, mnamo tarehe 4 mwezi wa 8, ofisi ilipata taarifa za chakula na vinywaji kuandaliwa kwa wajumbe katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome, kijiji cha Buzirayombo, siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni siku hiyo hiyo ya upigaji kura za maoni. Aidha, picha mjongeo ya tukio hilo ilisambazwa katika mitandao ya kijamii na TAKUKURU kuinasa. Ofisi iliwasaka wahusika, kuwakamata, kuwashikilia na kuwahoji. Aidha, kufuatia matukio haya na mengine yaliyotendeka, ofisi ilianzisha uchunguzi na kwa sasa uchunguzi unakamilishwa kwa kukusanya ushahidi ili kuthibitisha tuhuma za rushwa dhidi yao pasipo kuacha mashaka. Kwa hiyo, ndugu wanahabari, niwaambie tulikwenda katika ngazi zote kuanzia udiwani mpaka katika eneo lingine la ubunge ambako watia nia kadhaa tuliwakamata, tukawahoji na uchunguzi unakamilishwa.